Karibu sana mtazamaji wa channel yetu ya Heritage Tech. Hii ni channel inayofundisha mbinu za kutengeneza pesa mtandaoni, na kila wiki natoa video 2 mpaka 3 na natoa updates mbalimbali kuhusu kutengeneza pesa mtandaoni. So leo nimekuja na mbinu mpya ya kutengeneza pesa kwa kuupload video. Kuna websites nyingi na application nyingi, ila leo nimekuletea website moja nzuri ya kutengeneza pesa kwa kuupload video. So kitu cha kwanza utaenda kwenye search engine unayotumia. Mimi wanatumia Google Chrome, so nitaenda Chrome. Kama mnavyoona hii hapa ndo Chrome. Nitaenda Chrome. Kishaenda Chrome nita click search bar. Search bar ni huku juu. Nita search. Utakachoenda kusearch, uta search neno Rumble. Rumble. Uta search neno Rumble. Utakisha search, uta click link ya kwanza. Uta click link ya kwanza. Kama una uta click link ya kwanza hii hapa. So usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Unaweza ukashare kwa marafiki zako. Unaweza ukashare kwa marafiki zako. So kama unavyoona, hii ndio website niliyokuletea leo. Hii ndio website niliyokuletea leo. Utaweza kutengeneza pesa kwa kuupload videos. So angalia hii video mpaka mwisho, usisahau kushare kwa marafiki zako. Okay. Kama unavyoona kuna channel nyingi hapa. Kuna kama hii Rice Gum ameupload masaa 9. Hii video imeuploadiwa masaa 9. Kama unavyo video imeuploadiwa masaa 9 only. Masaa 9 only, ina viewers zaidi ya masaa 9, ina viewers zaidi ya 150,000. Hii hapa channel nyingine imeuploadiwa, hii video imeuploadiwa masaa 9, ina viewers zaidi ya 55,000 kama mnavyoona. So hii website ni nzuri. So kitu cha kwanza utaenda ku create account. Kama una account uta sign in, kama hauna account uta sign up. So sisi hatuna account, tuta click sign up. Tuta click button ya sign up, itakuja. Sasa utaanza kujaza. Utajaza jina, utaandika majina yako. So mimi nitaandika majina yangu, nitaandika tu jina. Username nitaandika Heritage Tech. Password nitaweka password yako, wana suggest strong password. Utaretype tena password yako, utaweka email yako. So email, utaweka email yako, utaweka email yako, utaweka tena email, utaweka email, utachagua nchi yako, utashuka. So utatafuta Tanzania kwenye T, mimi ni Mtanzania, so nitaweka Tanzania. Date, birthday nitaweka, utaweka mwaka uliozaliwa. Kwa hapa kwenye mwezi utaweka, kwenye month utaweka mwezi, mwaka utaweka mwaka uliozaliwa. So kila mtu ataweka mwaka aliozaliwa. Mimi nitaweka mwaka niliozaliwa. Refill, amna reni refill. Kwenye address naweka address. State unaweza ukaandika tu Tanzania. Kama utaandika phone number, utaandika namba yako ya simu. So mimi nitaandika Ukimaliza uta click hapa, utakubali sera na vigezo. Ukimaliza uta click hapa sera na vigezo. Okay, hapa kwenye username wamesema username must contain letters and numbers. Kwa hiyo nitaweka Heritage Tech 8. Nitaweka Heritage. Imekataa, nitaweka Heritage Tech. Yes, wamekubali. Ukishakubali sera na vigezo, uta click button ya register. Uta click button ya register hii hapa. So uta click button ya register. Utaona watakuletea hapa, umeniambia umenipa hongera, congratulations, you have successfully registered as a Rumble creator, please check your email. Wananiambia hapa nimeshafungua account, so niende kwenye email yangu, wameshanitumia email ni activate account. Okay, so tutaenda kwenye Gmail, tutaenda kwenye Gmail, tutaweka account uliofungulia, tutaenda kwenye Gmail, tutasubiri. So kama mnavyoona email ya Rumble hii hapa, hii hapa ya kwanza. So tutaiclick ili tuweze kuactivate account yetu. So utaona please click the following link to confirm. So utabonyeza link ya kwanza hii hapa na uta activate account yako ya Rumble na utaanza kutengeneza pesa. Kama unavyoona ameniambia your account has been successfully verified. So hapa naweza nikaanza kutengeneza pesa kupitia Rumble. So kama mnavyoona kuna channels nyingi sana. Ukitaka kuupload kuna ku go live, unaweza ka go live, kwenda go live stream au ka upload kupitia kwenye simu au PC kama unavyoona must verify. Una click tu hapo ku upload, unaweka ni kama YouTube tu, unaweka title, unaweka description, unaweka thumbnail, unachagua visibility public, yani kama YouTube tu. Hii platform ipo kama YouTube. So unaweza ukasearch watu unaojua. Go to search Mr Beast. Mr Beast ni YouTuber maarufu sana. So go to search Mr Beast. Mr Beast, kama unavyoona video za Mr Beast zimeuploadiwa. Watu wananunua, unaweza kutumia kama wewe ni content au hujui kutengeneza content au hujui kutengeneza video, unaweza ukawa unaenda YouTube una download video za watu wengine afu unakuja una upload kwenye hii site. So utatengeneza pesa nyingi kupitia hii site, na kama unavyoona hii video ya Mr Beast imeangaliwa na watu zaidi ya 10,000 one day ago, one month ago. Yani siku moja tu iliyopita video imeangaliwa na watu zaidi ya 198,000. So ni great achievement sana, na watu engagement ni kubwa.
So asante kwa kuangalia hii video. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Thank you.